Kwanza kabisa mimi nasema wana Sikhendu, mimi nawashukuru sana. Mmejitokeza kwa short notice na mmefika kwa hii mkutano. Kwa hivyo hata nyinyi mnataka maendeleo. Vile kaunti zingine zinaendelea, hata sisi kama wana TransNzoia, mimi naona tuungane pamoja ili tufanye nini? Tusonge mbele. Nyinyi wote ambaye mmeongea hapa kama representative wa kila mtu, mumeongea mambo ya ukweli, mambo ya maendeleo, lakini bila sisi sote kushikana, hakuna vile tunaweza kusonga mbele. Bila sisi wote, ndio maana mnatuona hapa sisi wote, wengine hatuko chama moja, sisi wote chama tofauti, lakini tumeona bila hii unity hatuwezi kufanya nini? Kusonga mbele. Na ndio maana sisi kama viongozi tumeamua tutangulie, tukue pamoja wote, tulete maendeleo nyumbani. Watu wangu wa Sikhendu, kaunti zingine zinaendelea kwa sababu wameshikana, maendeleo zinakuja kwao. Kaunti zingine zinaendelea saa hizi, masoko zao wamejengewa zaidi ya soko 50, affordable housing, mambo zinasonga. Lakini sisi tusiposhikana pamoja, hakuna kitu itaendelea hapa. Kaunti zingine watu wengi saa hii sasa, saa hizi raia hapa wameanza kupatiwa manyumba, lakini sisi kama TransNzoia ambaye tumebarikiwa na kila kitu, mchanga, mvua, kila kitu, kaunti yetu imebaki nyuma. So wana TransNzoia, saa zingine uchungu ni ukweli, lakini lazima hata mtoto kama amelegea shule, lazima umchape kiboko ndio afanye bidii. Kweli ama ni uongo? So mimi naomba kama sisi wanabiashara, wamama, wazee, mandugu na madada, sisi wana TransNzoia na wana Sikhendu kwa ujumla, naomba tushikane pamoja ili tusonge mbele.